Come on, sing.
Namshukuru Mungu kwa neema kuu aliyotupa kipindi hiki 2023 ambapo tumekuwa na kusanyiko la baraka, kusanyiko la maombi la kinabii ambalo ni kusanyiko linaloitishwa na huduma ya Intercessory Prayer Network ambaye mwanzilishi wake ni mimi OYI Mwasambili. Tumekuwa tukiitisha haya makusanyiko kwa ajili ya kusudi ya kuomba kwa ajili ya taifa, na ni mwaka wa 21 sasa katika kuita mwili wa Kristo, watu waliookoka, waombaji, kusimama mahali pabomoka kwa ajili ya taifa. Na miaka yote hii tumekumuona Mungu kwa namna ya tofauti tofauti sana. Pia mwaka huu tumekuwa na watu ambao walitoka mikoa mbalimbali. Wengine walitoka Songwe, wakatoka Mwanza, waliotoka Arusha, waliotoka Dar es Salaam, wakatoka Njombe na Iringa, na wengine walitoka nje ya nchi. Kuna waliotoka Malawi na waliotoka nchi ya Zambia. Tunamtukuza Mungu aliye juu. Pia tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametuwezesha, maana tujui kuomba ipasavyo, lakini ametuwezesha. Mwaka huu tulikuwa na mada au prophetic theme ambayo ni sauti ya Bwana iliyo chini ya agizo la kimatamshi ambalo Mungu alituambia tuwe tunatamka juu ya taifa la Tanzania. E Mungu inuka. Sasa Mungu mwaka huu akasema Mungu ainuke, utainuka kwa njia ya sauti, sauti yake, sauti ya Bwana. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa maombi tuliyoomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya serikali yetu, tukaombea makabila na kuomba kwa ujumla kwa ajili ya taifa la Tanzania. Haya ni majira ambayo Mungu amekuwa akiliandaa kanisa lake kwa ajili ya uamsho. Uamsho. Sasa tunafanya sehemu yetu ya kuomba na kusimika na kutamka na kuachilia lile wazo la Mungu, lile wazo la Mungu na kile ambacho Mungu angependa tukiachilie katika majira haya. Hivyo tumekuwepo kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe siku ya leo, na hakika Mungu aliwaleta watu, tumekuwa watu wengi sana kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu atukuzwe. Na pia ninachukua nafasi hii kuwakaribisha watu. Jumamosi tuna ibada ya kumshukuru Mungu tarehe 16. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yale matendo makuu aliyoyafanya kwa ajili ya taifa na watu binafsi. Vile vile Mungu sio tu kwamba tulikuwa tunaombea taifa, lakini Mungu amekuwa akiwaponya watu. Watu wameponywa na wamefunguliwa na vifungo mbalimbali. Pia watu wamejazwa na Roho Mtakatifu, na zaidi Mungu, jina la Mungu limeinuliwa zaidi, kwa sababu kusudi na wito na msukumo wetu ni Mungu akajitambulishe kwa njia ya kumtafuta. Hivyo wewe mnanisikiliza na kuniangalia na kukaribisha katika huu mtembeo wa maombi. Biblia inasema Mungu anatafuta watakaosimama mahali palipobomoka, anatafuta watakaokaa, watakaosimama mahali palipobomoka. Na kukaribisha katika jeshi ili Mungu akubariki. Na vile vile tunakuwa na maombi ya kila mwanzo, Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi. Na kukaribisha na Mungu akubariki. Kama ungependa pengine tuwasiliane, unaweza ukapata hii namba yangu ya simu au namba zetu za simu 0754595867.
Kila mwenye pumzi.